Leo ninakufundisha somo la kina, somo lisilokuwa la kawaida. Baada ya kutoka hapa, hautakuwa tena mtu wa kawaida. Kuamka kiroho, watu wengi huwa wanapitia hiki kitu, lakini hawajui kama huko ndiko kuamka kiroho. Inawezekana hata wewe unayetazama video hii upo katika hatua za kuamka kiroho. Sasa nisikilize kwa makini sana. Kuna jambo moja la muhimu sana na tunapaswa kulielewa vizuri, kwa sababu watu wengi wakisikia neno kuamka kiroho huwa wanalichanganya na mambo ya kidini, au wanafikiria kwamba ni kuacha dini fulani na kuingia dini nyingine, au watu wengine huwa wanadhani ni kuokoka au kuwa mtakatifu ghafla au kufuata imani fulani maalum. Lakini ukweli ni huu hapa. Kuamka kiroho sio dini wala sio kubadili dini. Kuamka kiroho ni hali ya ufahamu wa ndani. Ni pale mtu anapoanza kuona maisha, nafsi yake na ulimwengu kwa kina zaidi kuliko vile alivyozoea. Ni kuanza kuuliza maswali mazito kuhusu maana ya maisha, kusudi la maumivu, yani kwa nini watu tunapitia maumivu, na uhusiano wa ndani kati ya binadamu na nguvu kubwa kuliko yeye mwenyewe. Yaani nguvu ambayo imetuzidi sisi binadamu wote. Mtu anaweza akawa ni Mkristo, Muislamu, Mhindu, Mbudha au hata asiyejiweka katika dini yoyote yule, yaani mpagani, na bado akaamka kiroho. Sisi tunaelewana? Kwa sababu kuamka kiroho hakupingani na dini wala hakumuondoi mtu kwenye imani yake. Yaani wewe ili uweze kuamka kiroho, haikulazimu uhame imani yako au uwe mtu wa dini fulani. Naomba tuelewane hapa. Kinyume chake, mara nyingi kuamka kiroho huwa kunamfanya mtu aelewe imani yake kwa kina zaidi, sio kwa hofu bali kwa ufahamu zaidi. Ukiona unaielewa imani yako katika misingi ya hofu, yaani unaamini katika misingi ya hofu kwamba nikifanya hivi kitakuwa hiki, basi tambua kwamba wewe bado haujaamka kiroho. Kuamka kiroho ni ile mtu anapata ufahamu wa ndani zaidi kuhusiana na hiyo imani yake anayoabudu. Na pia jambo moja naomba uelewe, kuamka kiroho ni pale mtu anapoacha kuishi maisha ya kurithi tu, yaani yale maisha ya kimazoea, kwamba wewe unafanya kitu fulani kwa sababu umezaliwa umekuta watu wanafanya hivyo, kwa hiyo na wewe unafanya. Mtu ambaye anaamka kiroho anaanza kuhoji, kwa nini tunafanya hivi? Na nikifanya hivi nini kinatokea? Na nisipofanya nini kinatokea? Na hufanyi kwa sababu wengine wanafanya. Mtu aliyeamka kiroho anaanza kuishi maisha kwa uhalisia wake, sio kwa shinikizo la jamii wala kwa matarajio ya watu wengine, wala sio kwa kuwafurahisha watu wengine, bali anaishi akiwa na uelewa wa kina na anajua nini anachokifanya. Kiufupi, kuamka kiroho ni safari ya ndani, inakuhusu wewe zaidi, yaani wewe na nafsi yako, sio nje yako. Ni mabadiliko ya fahamu, sio majina yako, ni ukuaji wa roho na sio vyeo vya kidini. Kuna mtu anaweza kukwambia nataka nifungue kanisa, nataka niwe mchungaji. Sasa watu wengi wanaweza wakasema huyu ndo ameamka kiroho. Hapana. Kuamka kiroho ni mchakato unaofanyika ndani yako zaidi na matokeo unayaona wewe zaidi. Na mara nyingi kuamka kiroho huwa kunaanza pale mtu anapopitia maumivu makubwa, kupoteza au kuvunjika kwa maisha aliyokuwa anayajua. Ndipo macho ya ndani yanaanza kufunguka. Na unakuta mtu amepitia misukosuko mingi, amepitia majaribu mengi. Sasa hapo ndipo macho yake ya kiroho yanaanza kufunguka. Mtu anaanza kuona kwamba maisha sio tu kile kinachoonekana kwa macho, bali kuna kina kikubwa cha maana nyuma yake. Na ndio maana leo hii kama utaanza kujisikia kama kuna kitu kinabadilika ndani yako, kama unaanza kuona dunia kwa namna tofauti, au kama kuna maswali mazito yameanza kukuandama, yaani unaanza kuhoji, hivi kwa nini tunafanya hivi? Je, nikifanya hivi nini kinatokea? Hiki kitu kilianzia wapi? Ukiona maswali kama hayo yanakujia kichwani, usiogope. Mara nyingi katika jamii yetu tumezoea kuona kwamba mtu akianza kuhoji maswali kama hayo, mtu anaanza kuuliza, hivi kwa nini tunafanya hivi? Kwa nini tunaabudu kwa staili hii?
Je, kusudi la maisha hapa ni nini? Watu huwa wanaanza kusema huyu anaanza kuchanganyikiwa. Lakini naomba nikuambie kitu kimoja. Hiyo haimaanishi kwamba unapotea au umeanza kuchanganyikiwa. Huko ndiko kuamka kiroho kunaanza. Na katika video hii nitakueleza pia dalili za kuamka kiroho kwa kina, bila kubezi katika dini yoyote, kwa heshima ya kila imani na kwa lengo moja tu. Nataka kukusaidia uelewe unachokipitia na ninataka nikupe amani ya ndani. Kuamka kiroho ni mchakato mgumu sana na huwa ni ngumu sana watu kueleweka katika jamii. Kwa hiyo video hii inaweza ikabadilisha maisha yako, na naomba uelewe kitu kimoja. Kama umefika hapa, jua kwamba haujaja kwa bahati mbaya. Kuna kusudi maalum la wewe kufika hapa na hautatoka kama ulivyokuja. Dalili ya kwanza kabisa, ghafla unaanza kujitenga na watu. Ghafla tu unajikuta mazungumzo ya kawaida hayakupi tena hamasa, kelele, drama na maneno mengi yanakuchosha. Unapata amani zaidi ukiwa peke yako. Hivi ulishawahi kujikuta unapata hii hali kwamba kukaa na watu kuna kuchosha, unatamani ukae peke yako, upate muda wa kuwa peke yako? Sasa hii haimaanishi kwamba unawachukia watu, ni kwa sababu nafsi yako inajipanga upya. Unapojitenga, akili yako inapata nafasi ya kuisikiliza sauti yako ya ndani, kuchambua maisha kwa kina na kuondoa kelele za nje ili sauti yako ya ndani ipate nguvu zaidi. Na huu upweke ni wa muda tu, lakini ni wa muhimu sana kuupitia. Kwa hiyo kama unapitia hii hali, usiogope na wala usijione kwamba unaanza kuugua ugonjwa wa akili. Hiyo ni steji ya kawaida kabisa. Ni ishara ya kwamba unaanza kuamka kiroho. Dalili nyingine, utaanza kuhisi kama maisha uliokuwa unaishi hayakutoshelezi tena. Sio kwa sababu maisha ni mabaya, bali kwa sababu hayalingani tena na wewe wa sasa. Yaani utajikuta kuna kitu ndani yako kinakuambia hapa hapanifai tena. Kazi unayoifanya unaona haikupi maana. Mazungumzo yale ya kila siku uliyoyazoea yanaonekana kama ni ya juu juu, yanaonekana hayajitoshelezi. Malengo uliyokuwa unayakimbiza hayakupi tena msisimko. Unaanza kuuliza maswali mazito kama hivi, haya ndio maisha ya kweli? Hii ndio furaha ya kweli? Sasa hii ni ishara kubwa sana ya kuamka kiroho. Roho yako inaanza kutamani maisha yenye maana zaidi, sio tu kuishi kwa mazoea, sio tu kwa sababu ulikuta jamii inaishi hivyo basi na wewe uishi hivyo. Unaanza kutafuta maana ya kina. Hapa ndipo utasikia mtu ameacha tu kazi ghafla. Unakuta amesoma miaka mingi, amesota kweli kweli, ndipo amekuja kupata hiyo kazi, lakini ghafla unamsikia kaacha kazi. Dalili nyingine utaiona katika hisia zako. Unajikuta unalia kirahisi, maneno madogo yanakugusa sana, yanakuumiza sana, kumbukumbu za zamani zinaanza kuibuka, hata furaha inakufanya pia ulie. Sasa hii ni kwa sababu wakati wa kuamka kiroho, universe huwa inaanza kusafisha mizigo ya ndani. Sasa zile hisia ulizozifunga kwa miaka kibao zinaanza kujitokeza, zinaanza kujionyesha, na sio kwa kukuumiza tena, bali ili zikuachilie kabisa. Yaani ni kama vile mwili wako una release yale maumivu yaliyoshikilia kwa muda mrefu. Sasa usijizuie, acha machozi yatoke. Kila tone la chozi lako ni uponyaji. Ili uweze kuamka kiroho na kuwa katika viwango vya juu, ni lazima uachilie hayo maumivu. Kwa hiyo lia unavyoweza, umia unavyoweza. Baada ya hapo hautaumia tena, utakuwa ni mtu wa tofauti. Dalili nyingine ambayo watu wengi sana huwa wanaiona na huwa inawachanganya ni kuongezeka kwa ishara za universe. Kila mtu huwa analetewa ishara za universe, kwa mfano namba za malaika au kuona vitu fulani fulani vinavyojirudia. Lakini kwa huyu ambaye anaamka kiroho, ishara hizi huwa zinaongezeka kupita kawaida. Yaani kama ni namba za malaika basi utaziona nyingi kwa wakati mmoja na kila siku. Yaani kila siku unakutana na namba za malaika tofauti tofauti. Na pia utajikuta unaanza kupata ujumbe ule ule mara nyingi.
Yaani ukitembea barabarani unakutana na wimbo ambao una ujumbe fulani. Ukienda sehemu nyingine unakutana na wimbo mwingine, lakini ujumbe ni ule ule. Yaani unakuwa unajirudia rudia mara kwa mara. Na pia utakuwa unakutana na watu wanaosema maneno yanayokugusa kabisa katika kile unachokipitia. Kwa mfano kama video hii hapa. Yaani unakutana na mtu anaongea maneno yanakutouch, anasimulia hadithi yako ya maisha, kile unachokipitia kwa wakati huu. Mpaka unakaa unajiuliza, hivi huyu mtu ananijua au imekuwaje? Mbona ananiongelea mimi kabisa? Sasa naomba nikwambie, hiyo sio bahati mbaya, ni universe inakuambia ninakutazama. Kwa hiyo endelea na safari yako, usiogope. Dalili nyingine utaiona katika tabia yako na watu wanaokuzunguka. Utaanza kuachana na watu na pia utaanza kuachana na zile tabia ulizozizoea bila ya sababu ya msingi. Yaani we mwenyewe tu unajikuta hutaki tena hizo tabia na wala hutaki tena kuambatana na wale watu uliokuwa umewazoea. Wale watu waliokuwa karibu na wewe wanaanza kuondoka, au wewe unaamua kuondoka bila ugomvi. Yaani unajitoa taratibu kwa amani kabisa. Na pia tabia zile ulizokuwa unazipenda zinaanza kukuudhi au zinaanza kukukera. Na pia utajikuta yale mazingira uliokuwa unayaenjoy kwa sasa hivi hayakupi tena nguvu. Wewe ulikuwa ni mtu wa kupenda kutoka out kwenda kunywa na marafiki zako. Sasa hivi ukitoka tena kwenda kunywa unajikuta huenjoy kabisa, yani hata ujilazimishe vipi. Sasa hii ni kwa sababu hauwezi kuamka kiroho bila kuacha baadhi ya vitu nyuma. Naomba unielewe hapo. Nafsi mpya huwa haiwezi kukaa kwenye mazingira ya zamani. Ni lazima itafute mazingira mapya na mazingira ambayo ni favorable kwa ajili ya hiyo nafsi mpya. Utajikuta unaanza kupendelea zaidi mazingira ya asili, nature. Ukae pembezoni mwa ufukwe wa bahari, kwenye miti mingi au mtoni, yani zile sehemu ambazo zina utulivu, zina vibes za tofauti na zile ambazo umezizoea. Huko ndiko kuamka kiroho, na sio kwamba unachanganyikiwa. Upo katika njia sahihi, wala usiogope. Na dalili nyingine kuu ambayo watu wengi huwa wanaiona ya kuamka kiroho, mtu anaanza kujifunza kusema hapana bila hatia. Mwanzoni ulikuwa unakubali kubali tu ili kuwafurahisha watu au ili usionekane mbaya, lakini unapoamka kiroho unaanza kusema hapana bila hatia na bila kumwogopa mtu yoyote. Yaani unakuwa huvumilii tena kudharauliwa, unaanza kuchagua amani yako, hata kama inamaanisha kukaa peke yako, hata kama inamaanisha kuwagombanisha au kuwakera watu wengine. Unaanza kujijali zaidi. Kuamka kiroho huwa kunakuja na heshima ya nafsi yako. Kwa hiyo watu wanaokutizama wanaweza wakasema huyu mtu sasa hivi ni mbinafsi, anajiangalia yeye tu, lakini hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa. Hivyo ndivyo nafsi yako mpya inataka iwe. Anza kujiheshimu wewe mwenyewe, anza kujali furaha yako wewe mwenyewe kwanza. Na pia mtu anapoamka kiroho anakuwa hatamani tena kuthibitisha chochote kwa mtu yoyote. Yaani unakuwa hutamani umpruvie mtu kwamba bwana, mimi nafanya hivi kwa sababu 1 2 3. Yaani huna muda wa kujieleza. As long as wewe una furaha na unaamini unachokifanya kina maana na kinakupa furaha ya maisha, basi unafanya. Mtu atakujaji vile anavyotaka yeye, lakini wewe hubadilishi mtazamo wako. Yaani unakuwa hutaki tena kumpendeza kila mtu. Unataka tu kuwa mkweli, kuwa mtulivu na kuwa mtu mwenye maana zaidi. Sasa hii ni ishara ya mtu anayekua kiroho. Yaani unaelekea viwango vya juu zaidi. Na hata kama ukifanya kitu kizuri ambacho watu wanaweza wakakisifia au wakakupa pongezi fulani, wewe hujali hilo. Wewe unachojali umefanya, watu wakusifie wasikusifie, it doesn't matter. Yaani wewe unaangalia tu maana ya maisha, sio umaarufu na sio kutafuta jina tena, sio kutaka kusifiwa watu wakuone, hapana. Na pia dalili nyingine ya kuamka kiroho, utaanza kuhisi kuitwa kuwasaidia watu wengine. Yaani unajikuta wewe unahitajika mahali fulani ukawasaidie watu.
Unaanza kuhisi kwamba maumivu yako uliyoyapitia hayakuwa ya bure. Kwa hiyo unataka kushiriki, kusaidia pamoja na kufariji. Sio kwa kujionyesha, bali kwa sababu roho yako imekomaa na umeona kwamba kuna uhitaji wa watu fulani. Na dalili nyingine ambayo watu wengi sana wanapitia na inawachanganya, hii inaitwa dark night of the soul. Hii ni awamu nzito zaidi. Unaweza kujisikia mpweke kama unataka kuchanganyikiwa au kupotea, lakini hii ni hatua ya kuvunjwa kabla ya kujengwa upya. Watu wengi huwa wanaipitia hii stage na jamii huwa inawajudge kama huyu mtu maisha yamemchanganya, huyu mtu anaelekea kuchanganyikiwa. Lakini naomba nikwambie, giza hili linalokuja haliji kukuangamiza, bali limekuja kukukuza, na huwa ni la muda tu. Baada ya muda utaelewa ni kwa nini umepitia hiyo stage. Na ndio maana unapoamka kiroho ni muhimu ukapata muda mwingi wa kuwa peke yako. Hapo ndipo nafsi yako inapokuwa na kujitengeneza upya. Lakini ukiendelea kukaa na watu ni lazima tu utahisi kuchanganyikiwa, kwa sababu kelele za nje zitazidi sauti yako ya ndani. Kwa hiyo lazima tu utachanganyikiwa. Dalili nyingine tena ya kuamka kiroho, utaanza kuwaona watu na hali zao kwa uhalisia. Kiufupi, utaacha kuwahukumu watu au kuwashangaa watu kwamba kwa nini wewe unaishi maisha haya. Unagundua kwamba haujisikii tena kupambana na watu, hauwaumizi tena kwa sababu hawakupi kile ulichotarajia. Unaanza kuwaona kama walivyo bila kuwatengenezea picha kichwani mwako. Unajua, katika hali ya kawaida mtu ambaye yupo katika viwango vya chini vya kiroho mara nyingi ni lazima atengeneze picha kwa mtu fulani kwa kumjaji vile anavyomuona, kwamba akimuona mtu fulani amevaa hivi, basi huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa mvuta bangi, huyu atakuwa hivi na hivi. Lakini mtu aliyeamka kiroho ataanza kuwaona watu kwa uhalisia wao bila kuwajaji kwa jinsi ambavyo anawaona. Sasa hii ni dalili ya kuamka kwa ufahamu wako. Unaacha kuishi kwenye ndoto, unaanza kuishi kwenye ukweli, na ukweli huu haukupi hasira, unakupa amani. Kwa hiyo kifupi, yale makwazo makwazo uliokuwa unayapata kutokana na watu, kutokana na judgment zako, yataondoka yote katika maisha yako. Utaacha kuhukumu watu, utaanza kuwaona katika uhalisia wao. Dalili nyingine za kuamka kiroho unaweza kuziona mwilini mwako. Utaanza kupata maumivu ya kichwa, hasa hapa mbele kwenye paji la uso, sehemu ya jicho la tatu. Utajisikia kama panafukuta fulani hivi. Hiyo ni dalili kuu sana. Watu wengi huwa wana experience lakini hawaelewi ni nini wanapitia. Na baada ya yote hayo, utaanza kuhisi amani moyoni mwako. Sio kwa sababu matatizo yameisha au sio kwa sababu wewe tayari umeshafanikiwa duniani, bali ni kwa sababu wewe umebadilika na umekuwa ni mtu mpya. Umeacha kuishi kwa kuigiza, umeacha kuishi kwa mazoea, na maisha yanaanza kukutii kwa jinsi ambavyo wewe ulivyo. Kama unayapitia haya yote, jipe heshima. Upo kwenye mchakato wa kuzaliwa upya. Na kama umefika hapa, tambua kabisa haujaja kwenye channel hii kwa bahati mbaya. Kama umefika mpaka hapa, tulia, usiondoke kwenye hii video. Vuta pumzi ndefu, kisha iachilie taratibu, kwa sababu hii sio video ya kawaida na wewe sio mtazamaji wa kawaida. Watu wengi watakushangaa jinsi ulivyobadilika. Wengine watakuona kama umebadilika vibaya, unakengeuka au unapotea. Na wengine watasema umekuwa sio wewe, sio yule tuliyemzoea. Lakini hawajui kwamba ulikuwa hujaanza kuwa wewe. Kuamka kiroho ni kukumbuka wewe ni nani kabla. Yaani dunia haijakuambia uwe nani, maumivu hayajakubadilisha, hofu haijakudhibiti. Lakini unapoamka kiroho ni kukumbuka nguvu yako ya ndani. Kuna wakati utataka kurudi nyuma, kuna wakati utatamani usingeamka kiroho, kwa sababu ukweli unapokuja hauwezi tena kujidanganya. Kwa maana hiyo basi, pale unapoamka kiroho hauwezi tena kurudi nyuma. Ukishaanza kuona, huwezi tena kufumba macho. Universe haijakuweka kwenye safari hii kimakosa, haijakuumiza bure, haukulia bure, Na wala haukupitia hayo yote bure. Kila kitu ulichopitia ilikuwa ni kwa ajili ya kukukomaza. Usijilinganishe na mtu yoyote. Safari ya kuamka kiroho haina ratiba ya pamoja. Yaani si lazima kwamba eti unavyoamka kiroho uwe na kundi la watu. Ni mchakato unaofanyika ndani yako. Kwa hiyo kila nafsi huamka kwa wakati wake. Wengine wataamka kwa furaha, wengine wataamka kwa maumivu, lakini wote huamka kwa sababu walikuwa tayari, nafsi zao zilikuwa tayari. Na kama unasikiliza maneno haya, basi hata wewe uko tayari. Endelea kusikiliza sauti yako ya ndani, endelea kujipa muda, endelea kujichagua hata kama wengine hawakuelewi. Na kumbuka hili, hauko peke yako. Wapo watu wengi wanaopitia haya kimya kimya kama wewe. Na kama video hii imekugusa hata kidogo, basi fahamu kwamba haukupata ujumbe huu kwa bahati mbaya. Universe inazungumza na leo iliamua kuzungumza na wewe. Naomba nikuache na ujumbe wa mwisho kabisa. Kuamka kiroho hakukufanyi kudharau au kutokuheshimu dini za watu wengine au imani za watu wengine, bali utaanza kumheshimu kila mtu na dini yake na imani yake bila kuhukumu au kumbeza kwa chochote kile. Naomba ukakae na kuutafakari huu ujumbe. Kama video hii imekugusa, tafadhali sana share na wale wote uwapendao ili na wao waweze kujifunza. Na kama ulikuwa bado hujasubscribe, make sure una subscribe ili video inayofuata isije kukupita. Asante sana.